Tunajisikiaje leo kuwepo katika tuzo za Julitax?
Kwa kweli nimejisikia faraja kwa sababu kimsingi mimi ni mmoja kati ya watu wenye sifa kama ambazo iko nazo Julitax. Kwa hiyo kitendo cha kumuona mwenzangu amepata kitu hiki na mimi nimepata faraja, kwa sababu naona sasa angalau kwamba kuna faraja inakuja kwetu sisi ambao tuliamka mapema kabisa tukaipigania tasnia mpaka hapa ilipofika. Na uzuri ambaye Julitax, yani mwaliko huu mimi niliupata kwa kijana wangu pia kama Chazi aliyofanya kwa mwalimu wake Julitax, na mimi pia Gabo Zigamba ambaye ndo mwalimu wake ndo aliniambia mwalimu lazima uwepo kwenye jambo hili. Kwa hiyo naona pia ile heshima pia ambayo alifanya pia nimefarijika sana.
Okay, sawa, vizuri sana. Kwa hiyo tukimwangalia Charles ameweza kumkumbuka mwalimu wake Julitax kwa kumpa tuzo. Kumbe na wewe pia una watu wako ambao umewaandaa akiwemo Gabo Zigamba.
Bila shaka.
Gabo Zigamba amepita kwenye mikono mingi, na maana alianzia kwako ndo akaenda kwa mtu mwingine.
Katika kufanikisha sanaa yake amepita katika mikono mwingi, lakini mimi ndo sehemu ambapo alianzia. Filamu yake ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano alifanyia katika kampuni yangu ya Safina. Baada ya hapo ndio akasogea kwenda sehemu nyingine, akaelekea kwa Sajuki, lakini kwa baraka zangu na kwa maridhiano yaliokuwa mema kabisa.
Unaionaje tasnia ilipo, mlivyoanza nyie na sasa ilipo, unahisi ni kipi kiongezeke, kipi kipungue?
Mimi nafikiri kitu cha kwanza, kama hata ulimsikia Gabo alisema pale, upendo. Upendo ni kitu kimoja kikubwa sana. Kama wasanii kwa ujumla tutapendana na kila mtu akaheshimiwa, kila mtu akapewa nafasi yake inayostahili, basi tunaweza tukaenda, hatujachelewa. Kwa sababu mimi naamini kwamba mpaka hapa tulipofika ni kwa sababu watu waliostahili hawakupewa stahili yao. Lakini kwa kitendo cha Chazi kuanza kufanya hivi, safari bila mkubwa huwaga haiendi. Naamini mafanikio mazuri yanakuja hapo mbele.
Sasa wewe na Julitax mmeanza kufahamiana toka hapa au mna muda mrefu?
Mimi na Julitax tunafahamiana kwa zaidi ya miaka 15, lakini hatujawahi kupata nafasi ya kuzungumza kama ilivyokuwa leo. Mara nyingi mawasiliano yetu yanakuwa kwa njia ya simu au kwa njia ya kimtandao, ijapokuwa kwa miaka ya karibuni pia yalikuwa nayo pia yamepotea. Lakini mtu ambaye namkubali na namheshimu, na hata yeye pia nafikiri ananikubali na anaheshimu, na tulikuwa tukiheshimiana, na leo sasa ni tumepinga urafiki kwamba tunaenda kufanya tena kazi pamoja kama tulivyokuwa tumejenga ndoto hizo, lakini tulikuwa hatujazifanikisha kwa sababu ya changamoto za hapa na pale. Lakini kupitia hili la leo basi naamini kuna kitu kitakuja baina yetu.
Ni mpaka sasa kuna vitu ambavyo umeshavipika? Maana naona kuna ukimya kidogo, kuna kipi ambacho kinaendelea?
Kimsingi mimi nilikuwa nikiendelea kufanya kazi, lakini kwa vitu ambavyo navitayarisha sasa hivi ni vile vitu vizuri zaidi ambavyo vinakuja kuonyesha mimi ni nani, kwa sababu filamu ambazo tatu naziandaa sasa hivi nimefanya kwa kushirikiana na Gabo. Kwa hiyo kuna vitu vizuri sana vinakuja hivi karibuni. Naomba usinichokonoe nikavizungumza hivi kwa sababu inatakiwa kuja kuwa kama exclusive. Kwa hiyo wakati wake utakapofika basi utafahamu.
Shukran sana. Basi nashukuru kwa time yako.
Asante sana.